Mama nite kama baba bless me.
Lakini hapa mlipo hapa, nataka niwaambie kitu kimoja. Msiangalie jinsi mlivyo hapa ya kwamba nyinyi ni wachache. Hapana, nyinyi ni wengi sana hapa mlipo, na eneo hili ni ndogo. Wakikupa jicho la tatu ili uangalie mazingira, manake malaika wamekaa hapa wa kutosha, wanakaa pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kimoja ni utii tu na uaminifu. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya Prophet Enoch. Tumetoka mbali sana, ni miaka 10, 9, 9, 10, lakini muna baba mpambanaji, muna baba jeshi, hanaga hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajuana, maanake tupo kwenye huduma, muda mwingine tupo kwenye mishemishe zetu, tunapambana hivyo hivyo, kwa sababu ule tunayemtegemea ni Mungu Baba Jehova tu basi. Lakini nisiwachoshe nani pia msinichoshe ama tusichoshane. Ni bora tuende moja kwa moja kwenye neno. Kama una Biblia yako unaweza kufungua, kama una daftari unaweza kufungua ili tupate kujifunza, kwa sababu siku zote tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo inasema usiogope kukataliwa. Usiogope kukataliwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Naomba Baba, katika jina la Yesu, mimi nasema asante kwa neema yako Roho Mtakatifu. Naomba unitumie jinsi ipasavyo. Neno hili Bwana ulitie nguvu, likawafungue watu wako, kwa sababu wewe ajua, wewe ni nabii mkuu, unaona matatizo walionayo watoto wako, wanakimbilia kwako Yesu. Na mimi naamini ya kwamba upo mahali hapa jioni ya leo hii, ukawafungua watoto wako, ukawasaidia watoto wako. Naomba Roho Mtakatifu niongoze kunena kwangu, kuhubiri kwangu. Nakataa mimi kujituma kama mwanadamu. Natamani wewe Roho wa Bwana ukae ndani yangu, uniongoze Roho wa Bwana, uniongoze Roho wa Bwana, ni katika jina lipitalo majina yote. Asante Yesu Kristo Bwana Mwokozi wangu, amen. Utafungua Mathayo 21 mstari ule wa 42 mpaka 46. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna msomaji anaweza kutusomea ama hamna, anaweza kutusomea. Yupo?
Mstari wa 42.
21 mstari ule wa 42 ndio Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 42, nao unasema, tasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo. Amina.
Yesu akawaambia, hawakupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waishi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Niwaambie. Ndiyo. Waishi.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye angukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao, na wao walipotafuta kumkamata waliogopa mkutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii.
Ishi hapo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe kuu la waashi lilikataliwa. Jiwe sio kama jiwe jinsi unavyoliona limeandikwa kwenye Biblia. Jiwe maana Ni wewe hapo ulipo hapo. Jiwe inawezekana ni watoto wako, jiwe kuu la pembeni inawezekana ni maisha uliyo nayo. Muda mwingine majirani zako, marafiki zako, mashosti zako wanakaa muda mwingine wanapiga umbea, kunenea mabaya, kusababisha vitu fulani hivyo mbalimbali, kusababisha kesi tofauti tofauti. Muda mwingine ukila tembele kwao ni furaha, ni sherehe. Kwao wakikuona unavaa nguo moja, kwao wanaona ya kwamba umeishiwa. Muda mwingine wengine wanakukatia mpaka tamaa, iwe kwenye familia, wakiweka vikao fulani fulani hivyo, manake kuna baadhi za watu ndio wanakuwa wanawashirikisha kwenye vile vikao, manake wewe hauna umuhimu wowote kwenye familia yako. Nataka nikwambie kitu kimoja, usiogope.
Amina.
Usiogope kukataliwa.
Amen.
Nataka nikwambie chanzo cha mafanikio ni kukataliwa, chanzo cha mafanikio ni kutengwa, chanzo cha mafanikio ni kunenewa mabaya. Huwezi kuinuka kama haujakataliwa, huwezi kuinuka kama haujasemwa vibaya, huwezi kuinuka kama hawajakusengenya. Ukiona watu wanakusengenya, wanakunenea mabaya, ujue kwamba baraka zako zimekaribia. Nataka nikwambie kitu kimoja, usikae mkao wa kushangashanga, ama ukisikia watu wanakaa mahali fulani wanakunena mabaya, unawasikia kabisa manake wanadili na jina lako, haina haja ya kwenda kufanya nao vita. Ni muda wa kurudi nyumbani kwako, unageukia ukuta, unamwambia Bwana wa mabwana ya kwamba Baba, asante, nakupenda sana. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu umenithibitishia ya kwamba kweli mimi nimekubalika kwako.
Yes. Amina.
Kama hauna nyota huwezi kusemwa vibaya. Kama una nyota huwezi kusemwa vibaya. Yaani usema vibaya. Ukiwa na nyota lazima, ni lazima tu. Maanake ukipita takupita, angalia, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukiona majirani zako, mashosti zako wanaanza kukunena mabaya bila sababu, ujue ya kwamba katika ulimwengu wa mwili wao wanajiona ya kwamba wana nguvu sana, lakini rohoni wewe unawazidi zile power. Ndio maana wanakuja na nguvu, wanaweza kuongea vita fulani. Kuna mwingine usikate tamaa ama kubishana nao, wakikwambia kwamba angalia jinsi anapotembea, anatembea ni kama vile anarudi nyuma, akivaa mkongo, anatembea ni kama vile anataka kuvunjika. Hapana, ukisimama kama hayo, songa mbele, usiangalie watu. Wewe ni jiwe kuu.
Amina.
Ni kweli watanikataa, lakini baadaye kabla kumalizia nyumba watakutafuta ili kwenda kuziba kile kitobo kile.
Amen. Amina.
Usikate tamaa. Muda mwingine angalia, ukiona watu wanakukataa, watu wanakutenga, chukua nafasi ujipende wewe kama wewe. Usipe okay, usiponipenda napungukiwa na nini?
Kila kitu.
Na nini? Ukinikataa shauri yako. Usiponipenda fresh tu, lakini wewe ni mwanadamu tu. Mimi naamini kitu kimoja, ule aliyenipenda ni ule aliyenifia msalabani, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti peke yake.
Yes.
Utusomee pale mama, kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 37 mstari wa 3. Mwanzo 37 mstari ule wa 3. Yesu we, Yesu we, Shama, Shama, unapata Mwanzo 37 mstari ule wa 3. Yesu we,
Mwanzo 37
wa 3.
Mstari wa 3 unasema, basi Israeli
Ndiyo. Basi Israeli.
Baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Ndugu zake wote. Ehe.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ehe. Ehe. Ishi hapo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia habari ya Yusufu. Yusufu ni mtoto wa nani? Ha?
Wa Yakobo.
Yusufu ni mtoto wa nani?
Wa Yakobo. Yakobo Israeli.
Mweze kusema nini?
Yes.
Yakobo. Yakobo alibadilishwa jina akawa nani?
Israeli.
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 Manake Biblia inatuambia ya kwamba Yusufu alikubalika na nini? Na Israeli. Manake ni mtoto wa Yakobo, manake katoto ka mwisho. Angalia Yusufu alipendwa na Israeli, lakini hao watu unaosikia wanaandika kwenye Biblia ya kwamba walimchukia Yusufu ni ndugu zake kabisa.
Amina.
Wanakula sana, wanabadilishana muda mwingine mashati nani mashati. Ni kama wewe hapa na rafiki yako shosti wako, mkifanikiwa mnapata hela, unamwambia shosti, twende Kariakoo kwenye madela. Manake tukachukua madela yale, manake yamefanana, mnagongana na tano shosti, ambao safa.
Amina.
Lakini huyo huyo unaogongana anaweza kubadilika muda wowote
Amina.
Amina.
kuwa adui wako.
Sema baba, sema tukone, sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni familia yake, wanalala sehemu moja, wanakula sehemu moja, manake ni watoto wa baba mmoja ambaye ni Yakobo, Yakobo ambaye ni Israeli. Lakini sehemu moja alinifurahisha Yusufu. Muda mwingine ukigundua mtesi wako anakufuatilia sana, hebu umtafute na wewe rohoni, kumsababisha vitu fulani hivyo ili atoe vitu viko moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu akaota ndoto, akachukua ile ndoto. Usifikirie kwamba Yusufu alikuwa anajiongoza yeye kama yeye, hapana. Yusufu alikuwa anatamani awajue wote, nani ananipenda na nani anipendi. Fikiria kwenye ile familia kulikuwa na kaka yake mmoja anaitwa Yuda, ule aliyemuuza Yesu, nako pia kulikuwa na nani? Na Yuda. Maanake wakina Yuda wanapenda hela, wanapenda hela sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yusufu kabla kukaa na ndoto ile, Yusufu akaongozwa na Mungu ya kwamba nenda ukawaambie, nimeota nini? Nimeota nyota zimefanya nini? Zimeinamia. Yusufu akaenda akawaambia. Wengine wakakaa wakasema ya kwamba mimi kaka yako nije kwako nikupigie magoti wewe Yusufu. Wewe Yusufu tena sema tu Biblia imekata, labda muda mwingine na misingi wanamweka Yusufu. Yusufu manake Yusufu alikuwa kimya. Kwa sababu gani? Ameshaongea, ameongea, amemaliza. Wao wanachukua nafasi sasa ya kwanza kutoa vitu walikuwa wameviweka ndani ya mioyo zao. Huyu akasema ikiwezekana huyu hapa tumuuze. Huyu anasema hapana, twende kule bondeni kwenye lile shimo tunakasukumia kule kafia kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwingine anasema hapana, tuchukue tu mafuta ya taa na kibiriti tukachome moto tu kafa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka nikwambie kitu kimoja, wewe nijue kula pembeni la Bwana, huwezi kufa leo wala kesho, mpaka uone baraka zako.
Amina. Amina.
Lakini mmoja akaja, Yuda, kiongozi mkuu wa manemane, aliwaambia wote walimsikiliza yule jamaa, akawaambia kwamba ikiwezekana tumuuze tu. Hakuna mtu alikataa. Nani apendi hela? Si mnapenda hela nyinyi wote hapa. Wakileta hapa milioni 10 hapa ya kwamba kila mtu mutasawa nani hapa, kama Kama mlikuwa ibadani, wakatoa mzigo, wakachukua Yusufu, akachukuliwa huko Misri. Lakini angalia kitu kilichomkuta Yusufu kule, walimkataa, lakini nchi isiyo ya kwao, lakini Yusufu alikubalika. Mungu akusaidie jioni ya leo. Wale wanaokukataa wao wakukatae, lakini Mungu akupeleke mahali sahihi. Mungu akupeleke mahali sahihi. Mungu akupeleke mahali sahihi. Yusufu akapelekwa huko. Kitu cha kwanza, sio kama Yusufu alikimbia dhambi, hapana. Dhambi ilimkimbia Yusufu. Dhambi ilimkimbia Yusufu. Mke wa mfalme ameinuka ili amwangushe Yusufu dhambi, ili aharibu position za Yusufu, aharibu mafanikio ya Yusufu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu akishapanga baraka juu ya maisha yako, na kuhakikishia hakuna mwanadamu yoyote anaweza kuepusha ile baraka.
Amina.
Kwa sababu gani? Yusufu Mungu amempangia kila kitu ili aende akafanikiwe. Huko alipotoka akubishana nao, walimuuza kweli, akaenda huko na baraka zake, lakini angalia mke wa mfalme akaangalia kwamba aka jamaa nikafanyie nini hapa? Mbona ka kijana kenye kazuri kazuri hivi? Mbona mdada huyu mrembo akikuangalia ni kama vile anatafuta nani, ni kama vile anasinzia, akiwa anatembea ni kama vile maanake anatafuta kubadilisha Tanzania nzima iwe kama vile Amerika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio jinsi Yusufu walikuwa wanamuona kule, lakini kitu kimoja, sio kama Yusufu alikimbia dhambi. Kwa sababu gani? Yusufu tayari alikuwa ameshabarikiwa.
Amina.
Mungu ni mwaminifu, akipanga baraka ili kupata, hayupo wa kuzuia hata mmoja.